Msichana, naendelea tu kukukumbusha kwamba huku nje kila mwanaume anajua wajibu wake kwamba ni kuwa provider kwa mwanamke wake, ni kuwa the best provider kwenye familia yake. Yaani kila mwanaume huwa analijua hilo. Kinachokuja kutukosti sisi wanawake ni pale ambapo tunavamia mahusiano. Yaani nimekuja kugundua wasichana wengi sana wako kwenye mahusiano na watu ambao sio watu wao. Yes, wewe unayeniangalia uko kwenye mahusiano na mwanaume ambaye sio wa kwako, na ndio maana unakuta unateseka sana. Yaani wewe kwenda saluni mpaka ubeg, uanze kuwa bega, ni ombaomba, naomba unisaidie, naenda saluni, mpaka uyapeape, mpaka wengine mpaka wanalia kuomba tu hela ya kwenda saluni. Unahitaji tu hela, umetamani kutoka out, unamwambia baby I have to, nataka kutoka out, nimepungukiwa hata 50,000, ni mpaka ubeg. Yaani wewe kila unachohitaji kwa mwanaume wako ni mpaka uwe bega. And sometimes unakuwa bega na hupati kitu. Anakwambia sina hela, sina. Yaani iko hivi, mwanaume anapokupenda, haijalishi ana pesa kiasi gani, haijalishi hana pesa kiasi gani, mwanaume anajua kusimama kama mwanaume. Yaani asije kukudanganya mtu. Ndio maana mimi huwa nakataa zile stori za mwanaume wangu mbaili, huyo mwanaume sio wako. Yaani ukishaanza kuona wewe mwanaume uliye naye ni baili, he was not meant for you. Huyo mwanaume sio baili. Niamini mimi, kuna mwanamke wake huko nje ambaye anampa kila kitu bila kuomba. Yaani hicho kidogo alichonacho anashare naye bila kuomba. Kwa hiyo wasichana wengi wako kwenye mahusiano na wanaume ambao sio wa kwao. Kwa hiyo be very very careful. Unapoona mwanaume ni mchungu sana kwako, especially kiuchumi, huyo mwanaume sio wako baby, sio.